Tumwa kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, Ibrahimu akawauliza malaika, je, akiwepo mmoja? Akiwepo mmoja kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo nchi mtaiangamiza? Wakiwepo watano je? Wakiwepo 10 je? Uovu unaondolewa kwenye nyumba yenu kwa sababu yako. Mungu alikuwa amekusudia kabisa kuipiga nyumba ile, sababu ameinua kiburi. Lakini kwa ajili yako ile nyumba na kwa ajili ya maombi ya mtumishi, kwamba angalau kwa ajili ya huyu binti anayekupenda Mungu, ikumbuke nyumba hii, usiwahesabie hatia. Kwa ajili yako, kwa ajili yako, narudia tena, kwa ajili ya huyu binti, ile nyumba haitapigwa, tauni haitaikaribia ile nyumba, mabaya hayataikaribia ile nyumba. Endelea kumpenda Yesu, wala usimwache. Acha tu wakutukane, wakuone mshamba, lakini wewe ni malaika mlinzi. You are the guardian angel of your family. Wewe ndio mlinzi wa familia yako, walinde. Acha wakubeze tu, wakuone kama you are wasting your time, hauli maisha, hauli bata. Unajua kuna wakati mwingine watu hawaelewi. Unashindwa kula bata kila siku, uko kanisani, unakesha, unaomba, unapoteza nauli. Huyu binti naye anatokea mbali, Kigogo, toka Kigogo kuja huku na akosi ibada zote, ni wa kwanza kufika. Nilimwambia Mungu, kwa ajili ya huyu usiwaache watu hao. Hawataguswa, hata ambao hawajui thamani yako hawataguswa. Kuanzia Mbeya mpaka Dar es Salaam hawataguswa kwa ajili yako. Mshike tu Mungu. Mshike sana Mungu, usimwache. Mshike sana Mungu. Naongeza nguvu mara 7 kwako. Hautakuwa kawaida, kinywa chako kitakuwa moto. The mighty name of Jesus. Pokea moto kwenye kinywa chako. Hakuna atakayekugusa, maana kinywa chako kitabariki na kitalaani. Familia yako atakayekugusa ukilaani amelaaniwa. Ukibariki atabarikiwa. Receive that favor in the mighty name of Jesus.